Wote waliotoa. Semeni amin. Semeni amin. Lakini uzuri wa amin hii, hata kama sisi hatusemi. Uzuri wa amin hii, hata kama sisi hatusemi, Mwenyezi Mungu kila siku amewaweka malaika wawili, na kama tunavyojua kazi ya malaika wayafaluna ma yumaruna, siku zote malaika anafanya aliyoamrishwa na Mungu, no doubt. Akiambiwa swali anaswali tu, na ndio maana unaambiwa kuna malaika tangu wameumbwa wao wapo katika takbiratul ihram tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hawaondoki hapo. Kuna wengine wapo katika suratul Fatiha tu, bismillahir rahmanir rahim, waladhdallin, tena mpaka kiyama kitasimama. Kuna wengine wapo kwenye rukuu hawaitadili. Kuna wengine kazi yao kuitadili mpaka kiyama. Kuna waliosujudu mpaka kiyama, kuna waliokaa. Kwa hiyo tukiswali tusiswali, kama ndio tatizo, tunamkomoa Mungu, tunajikomoa wenyewe, kwa sababu wako malaika wana ibada moja moja na haibadiliki. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa anao malaika wawili, kila mmoja ana dua yake. Mmoja dua yake anamwambia Allahumma a'ti mumsikan khalafa, ee Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa badali. Yani kila siku mpaka kiyama kitasimama, Mungu yule anayetoa mpe badali. Mwingine kinyume chake, Allahumma a'ti mumsikan talafa, yule asiyotoa Mungu mpe kuharibikiwa. Wewe ni kusema nalazimisha tu tusemeni amin. Mungu awajalie kila la kheri wale waliotoa, tusemeni amin. Tuungane na malaika. Na sisi ambao hatujatoa Mwenyezi Mungu atujalie tutoe. Na maneno yangu mara nyingi husema hii tunatoa tunahitaji duniani na akhera. Duniani ni kwamba hakuna maisha pasi na fedha. Hakuna maisha pasi na fedha. Hata hapa hatuwezi tukaendesha jambo hili kama hatuna hela. Hatuwezi. Lazima tupate hela. Ndio mambo yatasimama hivi, mafeni yataunguruma, speaker zitasikika, hata imamu sauti yake itatoka. Semeni inshallah. Lakini akhera tunahitaji kwamba tumejiwekea akiba jambo letu hili. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tutoeni jamani. Tangazo la pili linanihusu mie mwenyewe. Nimeona nilitangaze leo, wiki ijayo Mungu akituwafikisha wakati kama huu, Ijumaa kama hivi, kama Mungu atatujalia, kwa sababu mbali sana huko. Wiki ijayo nitakuwa na harusi ya binti yangu, namuozesha hapa msikitini. Sema ni inshallah. Na mimi nishakuwa mkubwa sasa, naozesha. Kwa hiyo wote nakualikeni. Tukishaswali kama hivi tusiondoke tu, kwa baraka zenu tumpe mume yule binti. Alhamdulillah tulimzaa, tukamsomesha na alhamdulillah akasoma vizuri tu. Na akajaliwa akapata kazi yake alhamdulillah. Kwa bahati akatokea mtu akamwambia I love you. Hasi I love you. Nikaletewa barua nikamuuliza, maki ndio mambo ya sasa kuulizana. Mama huyu ndio, ambaye ndio huyo huyo. Haya, mahari yako kiasi gani? Kiasi kadha. Basi mimi nikawa sina neno tena, na nikamtizama yule, vigezo vya kuja kuoa kwangu anavyo. Usije kuja tu, mimi naangalia bwana, na siangalii pesa kabisa. Lakini kuna vitu hiyo wa mayushakiki rasul aliyosema Mungu huyo, anavyo vigezo alivyovisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikamtizama, nikampelekea watu, anavyo. Basi nikamwambia lete huo mpunga tumpe huyu bibi. Kwa hiyo inshallah Ijumaa ya tarehe 28, Ijumaa ya tarehe 28 tutamuozesha mama huyu. Semeni inshallah. Ndio kadi yenyewe ndio hiyo hiyo jamani, tutaozesha hapa na tukitoka hapa tutakuwa tuna biriani kule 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 nyumbani. Semeni inshallah. Nao mpunga tutakuja kula pale. Semeni inshallah. Mbona mambo ya harusi mnakuwa wanyonge? Au mlikuwa mnamtaka huyu binti? Inawezekana.
Kuna watu walikuwa wanaogopa kusema sasa ndio hivyo sabaka ukasha, lakini wapo wamebaki wengine na wazuri wazuri kama baba yao, sema ni inshallah. Mimi bomba bwana. Sasa na tangazo lingine, kuna mama huyu amesilimu, Bibi Khairati Boniface. Nimeletewa jina moja na nilisahau pale kumuuliza la zamani, lakini namuomba asimame huko juu mbele ya kina mama wenzao wamuone Bibi Khairat na wajue kwamba huyu sasa ni Muislamu mwenzao, wampokee, wamsomeshe, wamlee, wamvumilie. Hapa nataka kusema kitu kidogo. Nataka kusema kitu kidogo. Kuna kesi imenijia juzi. Mara nyingi wakina mama wanasilimu sana, wanasilimu kama wakina baba wanasilimu sana, lakini wanawake wanasilimu zaidi. Siri yake anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna bwana mmoja amemsilimisha mwanamke kwa lengo la kumuoa na akamuoa, kaishi naye, lakini kuna kosa ikawa amelifanya huyu bwana Na kosa lenyewe ni ile mimbadi ma tabayyana lahu huda. Nisikilizeni hapo yale aliyosema Mwenyezi Mungu. Naombeni hapo mnipe sikio kidogo, huenda nikasherehesha na hotuba hapo hapo tukafanya dua tukaondoka. Leo sina maneno mengi. Huyu bwana alipomsilimisha yule binti akamuoa, baada ya muda mchache akawa yule binti anaonekana anaabudu ibada zile alizokuwa akiabudu huko. Sawa sawa. Usiku anaamka yule mama anaabudu huko kama alivyokuwa akiabudu zamani, dini yake ile ambayo kabla hajakuja katika Uislamu. Na pia watu wakawa wanamwambia wale wadada wa kazi, baba, mbona mama bado anaabudu hivi? Sasa huyu alikuwa mtu kama watu wa kawaida. Ghafla akaona basi mke wangu kisharitadi, kesha fanyaje? Kesha ritadi, yani kesha rudi katika dini yake ya zamani. Sawa? Akaamua sasa atengane naye. Akatengana naye muda mrefu, takriban mwaka mmoja, lakini wako humo ndani ya nyumba kwa sababu ilikuwa tayari washapata mtoto. Hichi ni kisa wake, nisikilizeni jamani, na hii ndio kazi yetu. Na yule ambaye kinamuhusu kisa hichi anisamehe, kwa sababu vikija vitu kama hivi zamani ndio ilikuwa aya inashuka. Vikitokea vitu kama hivi ndio aya inafanyaje? Sasa hivi aya hazishuki, ndio mimi nasema, ndio nashusha aya sasa. Unanielewa? Kuna kitu kinaitwa sababu nuzul, maana yake yanatokea matukio kisha Mwenyezi Mungu anasema hivyo sivyo. Na mimi sasa ndio nimekuja kwa namna hiyo, sina aya wala hadithi, lakini nafasi nilokaa nayo ni nafasi ya nani? Ya Mtume. Alulama warathatul anbiya, wanachuoni hawa ndio warithi wa mitume. Sawa sawa jamani, Msije kasema tena Walidi kajifanya mtume. Kasema mwenyewe Mtume Muhammad. Najua wapo wale watu kila ninachokisema wanangojea nakosea wapi, hapo umekosa. Sasa akamtenga yule mwanamke maskini kwa muda mrefu. Shemombo, kaa chini kidogo, nzuri hiyo. Sikiliza kidogo, hii nzuri sana, nzuri kweli. Narudia tena, huenda kuwa umewaza vitu vingine. Kamsilimisha, akamuoa, akaishi naye. Baada ya muda akamuona anafanya ibada zile zile, akapata mushkil kwamba huyu itakuwa kishatoka katika Uislamu. Ikabidi afanyaje? Amtenge, kwa sababu alikuwa na mtoto, ikawa halali naye, vyumba tofauti, kwa sababu yule kishakuwa Mkristo. Mama yule kapata tabu sana, akahangaika hangaika kuulizia ulizia. Bahati nzuri mashehe wengi waliokwenda huko, wengi waliopeleka habari zao wakaambia kweli karitadi, kwa sababu ya definition ya nini ya kuritadi ni kufanya au kusema kitu ambacho kwamba kinapelekea kukufuru imani. Basi wamechukua definition hiyo, kafanya ibada, kaabudu. Shekhe unasemaje? Shemkoe karitadi huyu na Naye mwanachuoni mmoja mbele hapa leo. Basi katika kuzunguka zunguka, alhamdulillah akatokea kwangu mie. Ehe, shehe, kote huko mimi nampenda mume wangu, lakini kote ananiambia mimi nishakufuru. Kwa nini? Kwa sababu ananiona na kweli anasema mimi nimeabudu sana kikwetu sana tangu nimeingia nyumba ile. Miaka mingapi? Miaka kadhaa. Jamani, karitaji hajaritaji? Karitaji. Mimi nikaambia cha msingi kwanza, hebu niambie sababu iliyokufanya uabudu vile ni kitu gani? Akasema huyu hajanifundisha hiyo ibada ya huku, sijui ibada ya huku na mimi napenda kuabudu. Msalini mtume wenu Muhammad, mimi sijui kuabudu. Jawabu lake moja, mimi sijui. Na huyu yuko bize, ubwabwa ananiletea nguo navaa, na yale mambo ya usiku anataka sana, lakini kunifundisha ibada huyu hajanifundisha, mimi sijui. Nikamwambia kweli hujui sasa? Nikamwambia hujaritadi mamangu. Hajaritadi kwa sababu hajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'u wan-nisyanu wa mastukrihu alayhi. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu amewasamehe watu wangu kwa sababu ya mimi Muhammad, min khususiyati nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu yangu mimi Mungu anawasamehe watu wakifanya jambo kwa kutojua, au wamefanya jambo kwa kusahau, au wamefanya jambo kwa kulazimishwa. Mambo mangapi? Matatu. Huyu lipo moja halipo kwake. Nikamwambia wewe bwana njoo, utaingia motoni tena sana, mfundishe huyu kuabudu. Lakini hivyochunguza yeye pia kuabudu kwenyewe kumbe ndio ile kama yule mtu tulomkuta hapa akiswali siku moja. Nishamkuta mtu akiswali hapa, mguu wake huu wa kushoto kaupandika juu ya goti hivi kule nguzo ile pale, mimi mwenyewe nimemwona namna hiyo, katulia kabisa. Yule mtu mimi namjua mzima, namjua, na siku hizi simuonioni hapo. Vipi bwana? Baada ya swala namuuliza, mbona hivi, hii staili gani kama unacheza wushu au ile inaitwa ile ya Kichina ile Shaolin. Akanambia hii yote kwa sababu yako wewe Walidi, kwa sababu yako Mtume Muhammad. Mimi ambia wewe ilikuwaje sasa? Kama umeshindwa hapa msikitini kuongoza tuambie. Mimi nimekwenda kule nimekosa maji kule. Nimetawadha uso vizuri, mikono vizuri, nikapaka kichwa vizuri. Nilivyopaka mguu wa kulia, nilivyoosha mguu wa kulia, mguu wa kushoto maji yamekatika. Ndio nimeutoa au kwa njia ya swala. Salam Mtume Muhammad. Sababu yako hii. Mtihani sio mtihani? Mtihani sio mtihani? Ndio tangu siku hiyo najitahidi kule maji yawepo, kwa sababu nitamkuta mtu anaswali miguu yote kakata. Jamani, wama yushakiki rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masir. Maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kumfata kwake kwanza ni kumsoma yeye binafsi na kusoma aliyokuja nayo. Ndio niliyosema hapo juu, yatatuweka mbali. Umeanza.
Hiyo kibwagizo tumekipenda hicho.
Haya, njooni tena. Mungu akubariki sana. Tuyasome aliyokuja nayo Mtume Muhammad na tuwasomeshe watu wetu. Huyu alikuwa anakosa mke, alikuwa anakosa sawa sawa.
Na hawa wanaokuja kila siku wanasilimu hao, tuwasomesheni. Na mimi mara nyingi nasema, mimi nimejitoa sadaka umri wangu katika juu jambo ya kusomesha. Sina kazi, sina bazi. Kazi yangu na sadaka ya umri wangu kwa kila sekunde na dakika kusomesha watu. Tuteremkeni kituoni kule tumekijenga sisi wenyewe. Njooni tubadilishane mawazo kuhusiana na yale aliyotuletea Mtume Muhammad. Semeni insha Allah. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Njooni, kazi hazishi hizi. Hazishi. Kama nilivyosema, hizi siku zetu wenyewe zina idadi maalumu. Idadi maalumu ni miaka 60, 65. Ukipiga hesabu ni sawa sawa na siku 21,600 au 900. Basi mutawali una zaidi ya siku hizo, zitakazobaki zote ni zile extra time kama za mpirani, na time yote refa anaweza kumaliza mpira tu. Kuna watu hapa nawaona umri wao bao lishanyanyuliwa, limenyanyuliwa namna hiyo, anaomba refa asipulize. Lakini kijana kama wewe kama mimi, njooni tusome kule, sijui, lakini tubadilishane mawazo. Kutokana na ninayosema leo, chini hapa namuona kipenzi changu nilikuwa naye jana, aliniuliza maswali nijazie katika hotuba ya leo. Sawa sawa bwana. Aliuliza maswali matatu, lakini moja linahusiana na hotuba yetu ya leo. Niliwahi kusema wiki moja mbili nyuma kwamba ukimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nikataja zile sifa tano, huwezi ukapata matatizo, huwezi ukarogwa, sawa sawa. Mnakumbuka yale mambo matano? Mnayakumbuka? Hapo sasa mezani ukitaja mambo matano fulani ukiwa nayo si rahisi ukapata matatizo, yanakumbukwa yale. Basi kazi yetu kusahau, na masumia al-insanu insana illa bikathrati nisyan, mwanadamu hakuitwa mwanadamu isipokuwa kwa sababu ya wingi wa kusahau. Ndio maana inaitwa al-insan, mwingi wa kusahau. Nyinyi mmesahau, mimi nakumbuka kumbuka kidogo, hebu nijaribu kuyataja mambo matano yale. Nimesema alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja hesabu vidole zake. Cha kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaunga udugu ndugu zake akuwatupa. La ngapi? Unga udugu wako akiwa hai au amekufa. Akiwa hai mtembelee, msaidie, shauriana naye. Akifa muombe Mungu. Nimesema hivyo eh? Au yanapita yale? Haya. La pili, ukweli. Usiwe muongo. Usiwe muongo kuwaongopea watu, wala usiwe muongo kujiongopea wewe mwenyewe. Maanake sasa inafikia pahala wewe mwenyewe pia unajiongopea. Mimi mzima kumbe unaumwa. Nimeshiba kumbe una njaa. Na watu ndio tunawaongopea kila siku. Nikasema imefikia pahala mpaka uongo tumeubadilisha majina, tukaupamba pamba angalau. Sawa sawa. Kuna uongo unaitwa fix, kama nimempiga fix. Uongo sasa hivi unaitwa soundi, nimemsoundisha. Au unaona anacheka hiyo soundi eh? Mwingine huyo watu wa soundi hao. Kuna uongo unaitwa shule. Utasikia mtu nimemsomesha, nimemsomesha. Alafu rafiki yake anamuuliza vipi, kaelewa somo? Ambia mimi ndo profesa bwana. Wana maneno yao mjini shule, maana mjini uongo. Ukiona hivyo mtu keshatapeliwa hapo. Ndio anaambiwa nini? Mjini shule. Inna lillahi. Cha ngapi hicho? Cha pili. Cha tatu, kusaidia watu. Kusaidia awe ndugu yako asiwe ndugu yako, saidia kwa unachokiweza. Sawa. Cha nne, kupokea wageni. Kupokea, jambo hilo wamelichukua wazungu sana, kupokea wageni. Lakini tatizo tofauti ni kidogo. Wazungu wanakuja katika nchi zetu wanatupiganisha, tukishapigana tukishakimbia wanatuchukua wanatuita wakimbizi. Usiwapiganishe watu, wewe wapokee watu. Sawa. Na kwa nini jambo la kupokea ugeni liwe lina thamani? Kwa sababu kila anayekuja anakuja kwa desturi za kwao.
Unaweza kupokea mgeni anakula. Nilikupeni kile kisa alichonipa babangu, Mungu amrehemu. Niliwapa? Nikirudia mshakisahau. Ngoja nikirudie kidogo tuongeze mafuhumu. Babangu alinihadithia kijijini huko, nyumba moja ilipokea mgeni siku moja jioni kabisa, anaulizia njia ya kwenda kijiji cha pili. Wakamwambia tutakufahamisha kijiji cha pili tunaijua njia yake, lakini mbona unakwenda saa hizi ambaye ndio muda niliofikia hapa? Akamwambia saa hizi ukienda tukikufahamisha sisi ndio itakuwa sababu ya kuangamia kwako, kwa sababu njia sio salama, kuna simba na mambo mabaya, na huu ni usiku. Tunakuomba ulale hapa, kesho asubuhi tutakupa kijana atakupeleka. Sawa sawa. Akakubali mgeni yule. Mungu ajaze kila la kheri. Sasa kazi inakuja hapo ulipofika wakati wa usiku. Wale watu wa kule walikuwa na desturi, kabla ya kumuuliza unakwenda huko kufanya nini, waliona kwanza wamkirimu na chakula kikatengenezwa, na mgeni kaja ghafla, chakula kingi hichi kichache kinawahusu watu wa nyumbani tu. Basi wakasema sisi leo hatuli, atakula mgeni wetu. Wakamtuma mtoto ampelekee maji ya kunawa. Desturi ya huku kwetu pwani ya huku, katika utaratibu wa kuandaa kinachokuja mwanzo katika maandalizi ni nini? Maji ya mkono. Kwa hiyo akaja maji. Baada ya maji huja mchuzi, baada ya mchuzi ndio huja wali au ugali. Sallu ala nabi. Kila watu wana desturi zao. Huko kwetu ndio hivyo, yanaanza maji ya mkono, alafu mchuzi, alafu mpunga. Sasa yule kijana alivyoweka maji, anakwenda kuchukua nini sasa? Mchuzi. Anarudi pale na mchuzi, kamkuta mgeni maji kanywa. Akaona labda ana kiu sana, labda ana haya. Akaondoka na bakuli la maji ili akalete maji sasa na yakunywa kabisa. Kaacha bakuli la nini? La mchuzi. Anakuja na wali sasa, kakuta mgeni mchuzi kanywa. Akaingia ndani, anaambia baba, kifaa kipo huko. Sasa tufanyeje? Ndio tumemwachia wali ya mkavu, hauna mchuzi wala nini, hata basi atakuja na maji hayo. Haya, akala bwana mkubwa anasubiri labda vinakuja vingine, hamna. Ikabidi wakae sasa waongeongee naye, bwana, habari za siku mzuri, habari za utokako. Unajua lugha hiyo, habari za utokako, maana habari za huko unapotokea, uko salama, kwema. Haya, unafuata nini huku? Hicho kijiji cha pili sana nafuata huko, mimi naumwa, nimeambiwa huko kuna mtu hodari wa matibabu ya ugonjwa niliokuwa nao. Kwani tatizo lako nini? Maanake huyo mtu alipomtaja wakamjua, ah, yule bwana fundi sana, hamna ugonjwa unaokwenda huko mtu akarudi nao, ukipeleka ugonjwa unaacha huko huko. Kwani tatizo lako nini? Akasema tatizo langu mimi, tatizo langu sina appetite ya kula, siwezi kula kabisa, kwa naenda kuongeza chaji. Yule bwana akakwenda kwa mkewe akamwambia kile kifaa, kumbe anakwenda huko anaenda kuongeza nguvu ya kula. Mkewe akamwambia mumewe, nenda kamuulize anarudi lini, kwa sababu akitoka huko on test hapa hawezi kula. Ndio vile. Je, akiwa anaweza kula si atatutafuna sisi? Msalie Mtume Muhammad. Wakamkimbia. Sawa. Sasa cha tatu ni kupokea wageni. Cha tatu ni kupokea, cha nne kupokea wageni. Cha mwisho ni kupambana na majanga ya dunia. Kupambana na majanga, yani kuhakikisha dunia haikumbwi na majanga. Ukiwa na tabia hizi, ndizo tabia alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi kupata matatizo. Shekhe akanambia, bwana pale, sasa mbona kuna watu wana tabia hizi lakini bado wanayo matatizo? Ndio Nikamwambia sawa, inawezekana, kwa sababu mlango wa matatizo sometimes yanakuja matatizo kama ni mitihani, na Mwenyezi Mungu ameahidi kutupa mitihani sisi ili aangalie imani zetu. Kwa hiyo unaweza kuwa Muislamu safi, unamfuata vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa sawa, lakini bado ukawa unaandamwa na mitihani angalau.
Midogo midogo, kukosa kazi, kuumwa, kukataliwa, kukosa hivi. Mitihani ile isikutie tabu, inakuja kwa sababu ya kutizamwa. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Muhammadi, lanabluwannakum, tutawatia mitihani hata na'lama almujahidina minkum wasabirin, ili tupate kuwajua wenye kujitahidi katika nyinyi na wenye kusubiri. Mitihani inakuja kwa sababu hiyo tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Saad bin Abi Waqas, aliwahi kumuuliza siku moja, ya Rasulullah, man ashaddu nnasi balaan, ni nani mwenye mitihani zaidi kuliko watu wengine katika binadamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Saad bin Abi Waqas, alimwambia al-anbiya'u, mitume ndio wenye mitihani zaidi kuliko watu wengine. Huyo mtume mwenye sifa zile tano, lakini yeye ana mitihani zaidi kuliko watu wengine. Hata ukisikia kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa, amerogwa kwa maana ya mtihani, sio kwamba hana kitu. Umeelewa? Kwa sababu al-anbiya'u, manabii, thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha wale wanaojiweka karibu na kujifananisha na mitume. Watu gani hao? Waumini. Kwa unaweza kuwa unafanya kila kitu, lakini mitihani midogo midogo bado unayo. Kwa hiyo mitihani isitutoe katika nchi. Akafikia kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huwa akapewa mitihani mpaka ikawa anaondoka hapa duniani, walaisa lahu khatia, hana kosa wala dhambi. Kumbe kwa maana nyingine, sababu ya mitihani kwetu sisi ni kuja kutusafisha yale makosa na kungwao zetu kwa Mungu. Tuna makosa kama binadamu tele, yale yaondoke makosa yale, Mwenyezi Mungu anatutia katika mitihani kama kisafisho na brashi, ili tukifa tukirudi kwake kupitia mitihani ile iwe ndio sawa sawa na toba zetu. Kwa hiyo ukija mtihani, kinachotakiwa kwako wewe ni kuukubali na kuupokea, lakini kusubiri na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukhafifishie, na wala isiwe sababu ya kukataa dini wala kujiona wewe umetengwa. Niliwahi kuambia siku za nyuma, kuna mtu keshawahi kusilimu na baada ya muda mchache akanilima barua mimi hapa. Mimi nimesilimu lakini nisharudi katika dini yetu, kwa sababu tangu nimekuja katika Uislamu mimi ni matatizo tu imamu. Kwa hiyo mimi nimerudi kule kule. Nikamuwahi, lakini nikamwambia ili ukae safi sasa, na wewe ulikuwa kafiri mkubwa kabisa, ili usafisho yale lazima upitishwe humu katika mitihani. Imam Shafi anasema lau yamassu nudhara hunun minan nari lamakhtira linnudhari silau, lau ingekuwa dhahabu inanyongea na inashuka thamani yake na kupungua kwa kutiwa katika moto na asidi, basi isingekuwa moto na asidi, ni maji ya kuoshea dhahabu. Kumbe dhahabu ili iwe inawaka zaidi, ina thamani, lazima ipitie katika nudhar, katika sila. Sila ni nini? Ni kule kuoshwa. Wewe nenda hata leo kwa sonara yote kanunue pete ima ya dhahabu au ya fedha, kabla hajakupa wewe utaona anaipiga brush. Yale sio maji, mle kuna acid ya kuisugua ile. Sasa acid ile uje kumwagiwa wewe usoni inakuwaje? Kwa hiyo lau yamasu nudhara hunun minan nari la makhtira linnudhari silau. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Maneno yetu leo ni hayo, na alhamdulillah wakati wetu umekwisha vizuri. Tusogeeni sasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tukakimbilie mambo yetu mengine. Tusogeeni, tusogeeni na wakina mama, kila mmoja sasa ahudhurishe nia yake. Ni wakati wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatakiwa sana aombwe, na wala tusichoke sisi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wajibu wetu, na namna alivyo Mwenyezi Mungu tusipomuomba ndio anakasirika, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu ukimuomba ndio anakasirika kupita kiasi. Mungu ukitomuomba ndio anakasirika. Sijui kama Kiswahili hichi kinaeleweka vizuri. Haya, kila mmoja ahudhurishe nia yake. Hata ndugu zangu mliolala hapo nje, kuna nyuma hapo kuna watu naona mmelala vizuri, amkeni sasa. Laisa liman hadara alqismata kaman ghaba anha, afanani mwenye kuhudhuria ugavi wa vitu sawa sawa na yule ambaye hakuwepo. Hudhurisha nia yako na kuwa una makini kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusomeni Ayatul Kursi na zile sura tatu, kisha tumsalie Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe shughuli zetu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishin ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Falyabudu rabb hadzal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Aya, tusomeni Ikhlas tatu kwa ajili ya ndugu zetu wote waliokuwa barzakh, waliokuwa wao pia tuwakumbukeni kwa kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusomeni Qul Huwallahu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bisirri al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu li kulli ma yatawaqqa'u. Ya man yurajja lishadaidi kulliha, antal mushtaka wal mafza'u. Ya man khaza'inu rizqihi fi qawli kun unnun, fa innal khayra indaka ajma'u. Amin. Ma li siwa faqri ilayka wasilatun, fa bil iftiqari ilayka faqri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtifu bismihi in kana fadluka fakiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannita asiyan, alkhairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna at-tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athahu ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma as-salatu ala an-nabi wa alihi khairil khalaiqi shafi'u wa mushaffi'u. Allahumma ya sarikh al-mustasrifin wa ya ghiyath al-mustaghithin wa ya mufarrij kurabil makrubin, qad tara makanana wa ta'rifu halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma akfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alayna wa ala kafatil muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afidna bimahdhi fadlika wa judika karamika ala ma qara'nahu min suratil ikhlas. Wa allahumma dhalika thawab mithla thawabi dhalika ila habibika Muhammadil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, thumma ila jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma ij'al fidaan lahum minan nar, Allahumma ij'al fidaan lahum minan nar, Allahumma ij'al fidaan lahum minan nar, Allahumma ij'al fakaka lahum minan nar wa min adhabil qabri wa min ahwali yawmil qiyamah, wajma'na wa iyyahum fi dari karamatika mustaqar rahmatika ma'a ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.